Leo kama uko sawa.
Ongea kilichokuleta bwana. Mimi napita pale.
Ha? Kumbe naye bachelor. Sasa mimi vitu viwili ndio vimenileta. Kwanza kule kale kamzigo umepata?
Nusu nimepata.
Umepata?
Kwani kodi yangu shilingi ngapi na hela ulotuma shilingi ngapi?
Anyway, tuachane na hilo. Mimi nina vitu hivi viwili vimenileta. Kwanza nije kuangalia mzee wangu maji unayo. Lakini la pili nimekuja kuuliza kama umepata
Haya kuhusu bwana, mvua imenyesha juzi tu hapa.
mzigo wako mwingine, mimi nitakumalizia.
Lini? Unajua wewe sio kama Mquraish. Mquraish mpaka sasa hivi namdai hela yangu. Naye Kiswahili kingi, na ndio maana umekuja unajichekesha chekesha kwangu ili mradi.
Umenikumbusha kitu hapo. Yaani hapo umenikumbusha kitu hapo. Unajua huyu jamaa mimi rafiki yangu sana. Lakini hataki kulipa kodi yako. Sio kwamba ana hela, anayo. Anapata hela huyu bwana, lakini kazi yake kumpendezesha mkewe. Umeona mke wake anapong'aa.
Kazi yenu moja wewe na yeye. Wewe unalipa kodi inavyotakiwa.
Mimi sina kutumia hela.
Nusu.
Japo nusu nimekutumia. Kwa nini usimfukuze huyu? Mfukuze, mfukuze ili kwenye hiki chumba akiondoka mimi nahamia kwa Sala. Sijui umenielewa mzee wangu hapo, eh?
Nasema hivi, uhamie kwa Sala usihamie. Kodi ya chumba chako nadaiwa na Sala nadaiwa. Kwa hiyo hata ukihamia kwa Sala ina maana kodi ya chumba changu ya nyuma. Kwanza Sala ni wako.
Pale naingia cha kike. Mzee, ngoja nimuone Sala kwa. Sala we.
Vipi?
Unajua nilikuwa nakula bingo hapa, eh? Wewe nikupe yaliyojiri.
Ya gani? Naona
Unavyonipenda mwaya ninogeshe.
unanipa burudani. Eh? Sasa nayo.
Sasa kilichonifanya mimi nikusubiri, eh? Unaogopa ipimbo?
Naona leo umegeuka mwalimu.
Nisije ya chongo mtoto mrembo.
Eh.
Ngoja nikupe siri. Nakupa siri ya ndani, si umeelewa? Ya ndani. Eh? Baba mwenye nyumba mchawi.
We mchawi.
Baba mwenye nyumba anatoka na tungule, anawanga, anawanga.
Sasa hapo nimekupata. Ndio maana yule baba akija kudai hela yake ya kodi na kwambia mimi jicho nataka kodi yako. Nani angalia angalia nini? Kumbe anajua tutamshtukia eh. Sasa hapo nimekuelewa. Unaelewa eh? Hapo ninakuunga wewe.
Baba mwenye nyumba mchawi. Ila nilichomwambia, nikamwambia usisubutu kumloga.
Eh? Minister mimi tena.
Usisubutu kumloga Sala. Mimi yule niwezi. Wewe si unajua mimi Mluguru piwa.
Ndio maana mfupi, kumbe Mluguru eh.
Piwa. Yaani rogi yule. Sasa jambo lingine nilikuwa nimeongea na baba mwenye nyumba. Nikasema baba mwenye nyumba, kwa nini nisihamie kwa Sala? Eh? Nihamie nyumbani kwangu.
Mageni hayo. Yaani wewe uhamie kwangu. Mimi nilijua umeniletea jambo la maana, kumbe unaniongelea pumba. Yaani urudishe chumba chako uhamie kwangu. Kwa makubaliano gani mimi na wewe?
Haya tutayafanya sasa hivi. Haya hapa eh? Unatakiwa tukubaliane, mimi nirudishe chumba changu nihamie kwako, eh? Ili ile adhima ya kudaiwa kodi ile ya kulipa nusu nusu iishi.
Sasa sikiliza. Wewe ndio unataka kukaa kwangu mimi. Umenielewa eh? Ya kupasa wewe ulipe kodi kama ilivyo. Mimi tena sihusiki na kodi. Ila si unanijua mimi vizuri. Nya.
Mimi nazo.
Ah, mimi sasa sikiliza. Usifike mbali. Naomba nigae shilingi 10,000 tu na shida nayo.
Sasa hivi.
Sasa hivi hapo hapo toa mfukoni nigaie.
Kwa hiyo umekubali eh?
Nimekubali. Ukinipa 10,000 mbwa anaenda fresh.
Nitahamisha godoro langu. Unavyonipenda Sala, ninogeshe.
Wewe wala chezea.
Hii ilikuwa ya ziada. Mimi na wewe. Hii 5,000 na hii 5,000.
Kampe shangazi yako.
Unavyo.
Mimi nilijua unanipotezea muda, nilijua mwanaume wa maana, kumbe una lolote.
Umekosa vitu vya msingi. Mimi nauza maji jelo, hii jelo na hii jelo buku 10,000. Unavyonipenda mwaya ninogeshe, unavyonipenda mwaya ninogeshe. Ah, Mama Mudi. Leo sina maji eh? Maji sina, napiga mitaa. Nendaga huko. Unavyonipenda mwaya.
Oh, mambo vipi? Vipi hali kwema?
Kwema kabisa.
Kuna jamaa yangu unamtafuta, nimeambiwa anakaa mitaa hii. Sijui anakaa nyuma nyuma hapa, sijui utakuwa unamfahamu? Mwarabu.
Unajua mimi mwenyewe wakati natokea huku hivi nikawa kama nakufanyanisha hivi. Nikasema huyu bwana mbona amefanana na jamaa yangu eh? Mwarabu wa Buza. Napenda kumuita Mwarabu wa Buza. Unajua Mwarabu wa Buza mimi ni jamaa yangu sana. Mmefanana ndevu, unene na manyoya kama sokwe.
Yeye anakaa.
Ah, nakaa huku tunapokwenda.
Sasa mimi nilikuwa nina haja naye, nitampataje?
Mimi nataka nikuulize jambo. Unajua asili yenu nyinyi Waarabu ni kuuza mafuta, visima vya mafuta, maduka makubwa. Lakini Mwarabu anauza maji. Kisima cha mafuta kwa kimekauka.
Naomba nipeleke Mwarabu.
Unaonekana kama umekuja na visima vya mafuta. Kama hujatokea bye basi umetokea Mwarabuni wewe. Mimi kuna nyimbo yangu naimba unavyonipenda mwaya ninogesha. Yule pale ndo shemeji yako. Mwarabu lakini kapauka, kapauka. Umeona bwana, huyo bwana mimi nimemwokota. Nimemwokota huyo bwana. Huyo bwana copyright, ndugu mmoja na mumeo. Mnafanana copyright, akinyoa tu ndevu copyright. Huyu shemeji yako. Shemeji yako huyo bwana.
Karibu sana shemeji.
Asante sana. Ndio shemeji yangu eh? Hivi tunaweza tukampataje sasa hivi? Jamaa yupo hapa au?
Hapana, akatoka kaenda kupeleka maji.
Maji?
Ndio shemeji.
Mimi napajua alipo.
Ameenda wapi?
Mimi si alwatani.
Sasa tunaweza kumpataje?
Mimi napajua alipo. Nitakupeleka.
Kama tunaweza tukampata leo. Mimi shemeji, huyu ni kakaangu. Sasa kuna kipindi wakati kuna nafasi za kazi zilipotoka Oman, mimi nilibahatika kupata nafasi moja nikaenda. Kwa hiyo tukawa tumeachana hapo. Sasa mambo sasa hivi kidogo yamekaa vizuri, kwa hiyo nimeamua nije kumtafuta ndugu yangu. Sasa nimeambiwa anaishi hapa na ndo kama wewe jamaa alivyonileta na kaniambia wewe ndo shemeji yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja. Mimi nilikuwa naomba nafasi ya kwenda kumtafuta Alafu ikiwezekana kwa mazingira haya niliyoyaona hapa sio mazingira sahihi ya nyinyi kuishi. Ikiwezekana niwahamishe leo leo kama itawezekana.
Nitashukuru sana shemeji. Nitashukuru. Karibu sana.
Ah, mimi nakupeleka lakini unanipa buku. Amekuja na visima kwa mfuto bwana. Sio kaka nyuma bwana eh? Unaonekana una hela, mimi buku utanipa. Mama binti. Umemwona mwanangu?
Sijamuona.
Huyu ndo pacha yake. We, ndugu yako yule pale. Yule pale ndugu yako. Nilikwambia baba,